Karibu Kenya. How are you finding the place? The first time in Kenya. Mara ya kwanza.
Hapa hapa tu. Yeah. Kwa
Stay here.
so wasimame hapa. Hapo juu jua juu ya jua.
We need you here too.
Okay.
It's a beautiful morning. Hope you guys are doing great. We're right here at Jomo Kenyatta International Arrival to pick the one and only Bargosa, all the way from Congo.
Bargos. Yes. Hey, first time in Nairobi.
Karibisha Kenya.
Karibu sana Kenya.
Yeah.
Nairobi.
And first of all, kabla azungumze, I'll allow you to say something and then
Sure. Sure. I'm Don BMW from EAA, East Africa Entertainment Awards, and we are so happy to receive our first artist. We're having the award show on Sunday, just bringing together the East African community and also Africa as a whole. It's going to be the fourth edition of the EAEA. Last year we had Rayvanny headlining. This time we have several artists, Nandy, Mbosso. The list is endless. Barnaba Classic, Billnass, and Kenyan artists also. We're also having the leaders who support the arts, watakuwa wanakuwa appreciated and being recognized. But it's the first artist from DRC Congo and the only one representing Central Africa, Bargos.
Oh wow. Let's hear from him. Habari yako?
Ah, sawa kabisa.
Unaelewa Kiswahili vizuri?
Kidogo.
Ah, karibu Kenya.
Ah, asante sana.
Ni mara yako kufika Kenya?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Unahisi vipi kufika Kenya?
Hisi inasemaje kama naonaje? Ah, Kenya uko poa, uko salama na kuna hewa nzuri. Nafurahia Kenya.
Labda kwa wale watu ambao wanashangaa Bargos amekuja Kenya kufanya nini, ningependa utueleze kidogo tu briefly.
Kenya kuna events kubwa na pia nina media tour hapa. Sasa hii African Artists Entertainment Awards ni nominated, so iliomba nifike.
Awards.
Uko nominated kwa category gani?
Ziko kama tatu hivi.
Categories nne actually.
Ine ya ine ya
Is best new artist Central Africa kwa msanii ambaye anakuja kwa kasi sana. Umeona wasanii kama waliokuja hapo wakafanya vizuri, akina Innoss'B, akina Fally Ipupa, akina Koffi Olomide. Sasa huyu ndo the new kid on the block, anapeleka mbio sana. He has a song with the Rayvanny, inaitwa Muvivu, one of the biggest songs in East Africa na Congo. And then he has a song with Koffi Olomide inaitwa Mai.
Mai ya.
So ako nominated kwa collab yake na Rayvanny, ako nominated na collab yake na Koffi Olomide, pia ako nominated kwa New Artist Central Africa. So let's see, watu wanapiga kura, tuone itakuwaje.
Ha. Labda ukipata award hiyo award utaipeana kwa nani? Kwa sababu of course ni kitu ambacho labda unatarajia kukipata.
So Mungu akisaidia nikipata zawadi nitaigawa Kongo na pia itanipatia nguvu tena kutumika zaidi. Yeah.
Sasa hivi wewe ni msanii ambaye unafanya kazi amazing sana, you're one of the topest artists. Unahisi vipi kuona, kwa sababu tuliona collab yako ambayo ulifanya na Rayvanny, umefanya na Koffi, yani mtandao unavuma pale. Unahisi vipi kuona kwa usanii wako sasa hizi unabobea?
Nasemaje? Kama
Unahisi vipi kuona kazi yako inajulikana kama ilivyo?
Napokelewa vizuri.
no, inapokelewa vizuri na kazi kishapokelewa vizuri basi ambao umezaliwa ni jukumu ya nguvu, ni jukumu ya kupana tena mwangaza na nguvu. So ukishafanya kazi wanaikubali, itakupatia tena nguvu ya kufanya kazi iende mbali. Yeah.
Labda kando na hizi awards ambazo umekujia, kuna kitu kingine ambacho pia utakifanya hapa Kenya kwa muda ambao utakuwa?
Yeah, Kenya kuna vitu mingi ambavyo nitafanya, kuna media tour na pia naweza kufanya hata collabs moja au
Kuzungumzia collab, labda ungependa kufanya collab na msanii upi hapa Kenya?
no. Hapo kwa wasanii kwa Kenya kuna wasanii nyingi, Na collabo ni muwe tu pale mtasikia ma news, yeah.
Okay. Tukimalizia, ningependa uambie Wakenya kuwa umefika Kenya, unawakaribisha kwenye event and also waambie wakikuja watarajie nini.
So wakuje waangalie ma performance za wasanii fulani fulani na ukiwa support event ni event kubwa sana. Si rahisi kutoka Congo nifike Kenya, so no, nawaalika wote wakuje tufurahi pamoja.
Mwisho kabisa, najua kuna kitu ambacho umekitamani sana kukiona Kenya, kama tuseme chakula, tuseme unajua Kenya tuna warembo yani. Sasa sijui wewe.
So Kenya sijatembea sana, niko airport. Labda interview ya kufuata nitawaambia kwa Kenya nimependa kitu fulani. Kwa sasa Kenya yote iko sawa. Yeah.
Alright, so tumalizia.
Thank you so much. Okay, guys, we'll keep you posted. Tunasema msanii wa kwanza kafika. It's a busy weekend and it's gonna be really amazing. Keep it locked.
I think I have last question kwako, because you've done this, it's a fourth edition.
Yes, please. Fourth edition, yeah.
What is new that maybe you guys are introducing?
What is new is that now we are doing continental awards from the East perspective. In terms of you're talking about Artist of the Year, it's not just East African artists. Were nominated Burna Boy, Rema, so wanachuana na kina Diamond. Then another aspect is that we've introduced leaders ambao wana support sanaa. So nominated is Governor Sakaja, MP Babu Owino. So kuna surprise appearances hata za leaders wetu ambao tunaelekea kwenye elections, so inabidi sisi kama wasanii tuwasupport wale ambao wamekuwa wakitusupport. So kuna awards tunatoa kwa ajili ya leaders wetu. Yes.
Alright, sawa sawa. Asanteni sana, karibu Kenya.
Asante sana.
Nice.